Anatokea kisiwani Zanzibar, akitambulika kwa jina la kisanii ZNZ, ambaye hivi sasa ameingia jijini Dar es Salaam kufanya muziki chini ya lebo ya B Records. Msanii ZNZ ameongea na E-Newz kuhusu ujio wake mpya pamoja na mipango yake kimuziki chini ya lebo hiyo. Aidha, ZNZ amesema kuwa amekuwa akifanya muziki na vikundi mbalimbali Zanzibar, na baada ya kukutana na wasanii wakali kama vile Mubesh, Major Power, YP, Geoff Master na wengine wengi, anaamini kuwa hii itakuwa ndio nafasi pekee ya kutoa track na kuahidi mashabiki mambo makubwa.
Nimepewa jina na watu wananiita ZNZ kutokana na lafudhi yangu naongea. Watu wakawa wananiita wengine Mzenji, wengine sio Mpemba, ili mradi kizaazaa, lakini ZNZ lilistand kwa sababu watu wengi walikuwa na feel kuniita ZNZ. Kwa hiyo ZNZ likawa liko juu sana. Na kitu ambacho ninachofanya hapa mimi nimekuja, nimekutana na Brayo ambaye ndio manager hapa. Nikamwambia bwana, mimi nafanya muziki. Kwa hiyo naomba unisaidie sana hapa, nimetoka mbali, nimehangaika sana kwa sababu ya muziki. Na muziki ushanitesa sana muda mrefu. Basi akanisikiza jinsi ninavyoimba akafeel. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo lebo hapa B Records. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Katika kibao changu ambacho ninachokifanya sasa hivi ni inaitwa My Love. My Love ni kwamba namwimbia msichana ambalo alonitenda. Kitu kilichonivutia B Records moja kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mtafutaji, natafuta wapi nitakaa, nani atakayenisaidia. Kwa hiyo nilikuja hapa B Records, lakini sikuwahi kusikia nyimbo yote kutoka B Records, sababu B Records ilikuwa bado ni changa. Kwa hiyo nikaja straight kwa manager hapa ambaye Big Brian, nikutana naye, nikajaribu kuimba, akaniambia bwana, unaweza ukaimba vizuri, basi unaweza kukaa hapa B Records. Nikaa mpaka sasa hivi niko hapa. Ya, na mipango kwa sababu moja kabisa mimi sijaanza katika muziki tu kuimba. Mimi nimeanza katika filamu pia. Kwa hiyo nina ndoto hiyo kufanya filamu. Kwa hiyo ni matarajio yangu pia, na pia matarajio yangu muziki wangu nataka ufike mbali, sio Tanzania tu au East Africa. Nataka ufike mbali zaidi muziki wangu unaofanya sasa hivi.
Prime Minister number 9 baby size 8 on a miniskirt. Brand iko loaded na my rhymes kama canister. Ready to blow kama rapper wa Afghanistan.
Takwimu zilizotolewa na mtandao wa mdundo.com ambao unahusika na kusambaza muziki wa wasanii kwa njia ya mtandao zinaonyesha kuwa wasanii ambao wanaongozwa kwa kujivunia mapesa mengi kupitia kazi za muziki wa sasa ni rapper Octopizzo akifuatiwa na kundi la PUNet pamoja na DNA wakiwa katika top 3.
Super gifted, I'm present like a register. Paper chasing on the papers like an auditor. The misfit sort of paper, yes, I'm a militant. Eyes wide open on the street, I'm vigilant. Balling off the shells like I'm from Trinidad.
Mfumo huu hata hivyo unaangalia mapato ambayo wasanii hawa wametengeneza kupitia rekodi zao za muziki tu bila kuzingatia miradi mingine ambayo wamewekeza pesa zao.
No beamer, no Benz, I'm rolling on a
Mfumo huu ambao umewezesha kutambua wasanii hawa na vipato vyao ulianza mwaka jana na hadi sasa, licha ya kuonyesha taarifa za vipato vya wasanii, pia unaonyesha mambo mengine kama vile rekodi ambayo inapendwa sana na mashabiki katika kipindi husika. Octopizzo, my brother, making those mula, hongera sana.
Mini mugenge napitaga na pita ziko maji zimebleki na kata maji kifika mabis nimebleki ni.
Mrembo anayetambulika kwa jina la Harinia Alexander Dembele wa nchini Nigeria, anayesemekana kuwa ni mke wa siri wa mwigizaji nyota wa Ghana John Dumelo, amejitokeza hadharani akidai kuwa John ni mume wake halali. Harinia amedai kuwa amechoka kusumbuliwa na maneno ya watu kuhusiana na taarifa za yeye kutokuwa mke wa halali baada ya John kutamka kuwa yupo single tu, mpaka hapo shosti huyo ambaye ni nesi mlimbwende na mwigizaji mwenye makazi yake nchini Marekani kutamka kuwa yeye ni mke wake John. Kutokana na uvumi huo kutanda, John Dumelo ambaye hivi sasa yupo nchini Marekani akifanya shooting ya filamu yake mpya One Night in Vegas akishirikiana na Yvonne Nelson pamoja na Van Vicker, amekana taarifa za kufunga ndoa na kusema kuwa hakuna ukweli wowote na anatarajia kuweka wazi ukweli wa jambo hilo.
It's the end game, Blade. Time for payback. You ready to roll with this?
Nyota wa filamu wa dunia Wesley Snipes hatimaye ameanza kupumulia uraiani baada ya kuachiliwa kutoka gerezani ambapo amekuwa tangu mwaka 2010 kutokana na kosa la kutokulipa kodi ya mapato kwa kipindi cha mwaka mzima na hivyo kujilimbikizia deni la mamilioni ya dola. Mwigizaji huyu hata hivyo bado anabanwa na sheria na anaendelea kutumikia kifungo cha nyumbani kwa miezi 4 kutoka hivi sasa ili kukamilisha hukumu yake kabisa. Snipes ambaye amekusha shine kupitia filamu maarufu kama vile Blade, Trinity na nyinginezo, amekuwa mkwepaji kodi licha ya kujiingiza kipato kikubwa cha dola milioni 37. Welcome back. Man, you stayed in jail now. It's up to you. Ni siku ya Jumatatu mnaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. Kwa kweli nafurahi sana, ila bwana kuna watu wengi sana wanasema bwana kuna tatizo moja, mtu anaweza kupiga picha yake lakini aweke ishara vidole vitano. Picha ni nzuri lakini vidole vitano vipi? Okay, chezea nyarifa kama kawaida. Basi unaangalia East Africa Television. Thank you for your lovely photos. Keep on sending them on enews@eatv.tv. Kama kawaida basi chezea nyarifa. Utarara nje. And check out the video Holla 5 for this lovely Monday.
Pamoja tuite Chocolate River. Tunapatikana pande za Morogoro guys. Tunaangalia E-Newz. Burudani ni sehemu ya maisha. Halo.